Alhamdulillah. Alhamdulillah ahda man shaa ila tariqil huda wa bayyana lana al-adaba wal ahkam wa lam yatrukna suda wa faddalana bimillati al-islam ala sa'iril anami tafdhila. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Fa ya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ikhwani fillah, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa man yata'adda hududahu faqad dhalama nafsa. Sadaqa Allahu alazim. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehema na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nachukua fursa hii ya kukuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ninavyohusia nafsi yangu. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo, kwani hawajapata waja wa Allah kuhusiana na kuumizana katika jambo lilokuwa bora na la msingi kama katika masala mazima ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, ikiwa tupo ndani ya mwezi miongoni mwa miezi mitukufu ambao ni mwezi wa mfungo pili, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri na baraka zilizomo ndani ya miezi hii mitukufu. Ndugu zanguni, tumekatazwa ndani ya mwezi huu kuzidhulumu nafsi zetu. Allah ametukataza kabisa tusijaribu hata mara moja kuzidhulumu nafsi zetu. Na Allah akasema, mayatadda hudud Allah faqad dhalama nafsa, yeyote mwenye kupetuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, hukumu za Allah, sheria za Allah, maamrisho ya Allah akayaacha, Allah anasema faqad dhalama nafsa, huyo mtu amejidhulumu mwenyewe. Ndugu zanguni, kuna bwana mmoja siku moja aliandika barua ama aliandika ujumbe kwa sahaba mtukufu. Alimwandikia sahaba huyu, ambaye sahaba aliandikia ujumbe huo ni Abu Dharr. Baada ya huyu bwana kuandika, akamwambia, naomba unipe faida ama unielekeze kitu ama uniandikie kitu katika masala ya kielimu. Abu Dharr radhiallahu anhu akamjibu akamwambia, elimu ni nyingi, elimu ni nyingi. Labda unaweza ukauliza mimi na wewe kwamba elimu ni nyingi, unakusudia elimu gani mojawapo? Ilitakiwa labda kwamba amwambie hivyo. Baada ya bwana huyo kumwambia kwamba nataka uniandikie mimi kitu katika elimu, akamwambia innal ilma kathir, elimu ni nyingi. Sasa unasema, je, unataka kuandikiwa kitu gani? Lakini Abu Dharr hakuelekea huko, akamwambia kitu kimoja kwamba walakin in qadarta an la tusia ila man tuhibbuhu faf'al, ukiweza kuishi pasipo na kumkosea yule unayempenda, basi ishi katika maisha hayo. Ukiweza kuishi halafu katika maisha yako ikawa unajitahidi humkosei yule unayempenda, basi faf'al, fanya hivyo, ishi katika maisha hayo.
Huu ndio ujumbe ama ndio elimu uliyoitaka nikuandikie, chukua hayo. Baada ya yule bwana kuambiwa maneno haya na Abu Dharr, akasema kumwambia Abu Dharr, wa hal ra'aita rajulun au hal ra'aita ahadan yusiu ila man yuhibbuhu, hivi ulishawahi kuona mtu anaweza akamkosea anayempenda? Tunaambiwa kwamba almaru ala ma man ahabba. Sasa alipoambiwa kwamba ukiweza kuishi bila ya kumkosea unayempenda, ishi katika maisha hayo. Bwana huyu akauliza swali, ulishawahi kumuona wapi mtu akaishi katika maisha yake halafu akamkosea anayempenda? Jibu ni kwamba haiwezekani mtu amkosee anayempenda, na endapo atateleza mtu akamkosea anayempenda, atakuwa ni mwepesi sana wa kuomba msamaha, atakuwa ni wa haraka sana wa kuomba msamaha, kwa sababu mara nyingi hatupendi tuwakere, tuwakosee, tuwaudhi wale tunaowapenda, ikiwa ni mke, akiwa ni mume, ikiwa ni mtoto, ikiwa ni mzazi, ikiwa ni rafiki kwa rafiki, ikiwa ni jirani kwa jirani, ikiwa ni watu katika jamii. Hakuna anayependa mtu anayempenda rafiki yake ama ndugu yake ama mke wake au mume wake halafu akawa anapenda kumkosea. Kwa hiyo haiwezekani mtu amkosee yule anayempenda. Sasa alipouliza swali hili akajibiwa na Abu Dharr. Abu Dharr akamwambia naam, ndiyo, inawezekana mtu akamkosea anayempenda. Kivipi? Akamwambia kwamba nafsaka ahabbul anfus, nafsi yako unaipenda sana wewe, unaithamini sana, ama inapendeza zaidi kuliko nafsi nyingine zozote ama kwa watu wengine wote kwako wewe. Fa idha anta asaita Allah, pindi utakapomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, faqad asaat ilaiha, basi tambua kwamba umeikosea nafsi yako. Hakuna mtu asiyejipenda hata mmoja. Kila mtu anapenda, kama yule sahaba aliyekwenda kwa Sidna Umar akamwambia, ewe Amirul Mu'minin, kwamba hakika nakupenda sana lakini mimi ninajipenda zaidi. Akaambiwa bado, nadhani kama sio kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama sikosei, ni Ibn Umar kama sikosei, ama ni katika maswahaba wakubwa mmoja wapo kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, wewe ninakupenda lakini mimi najipenda zaidi. Mtume akamwambia bado imani yako haijafanyaje? Haijakamilika mpaka niwe ninapenda zaidi kuliko wewe unavyojipenda na ndugu zako na wazazi wako na watoto wako na kila kitu. Akamwambia sasa hivi ninakupenda zaidi kuliko mimi mwenyewe. Kwa hiyo mtu nafsi yake huwa anaithamini kuliko chochote kile. Labda itakapotokea jambo la kumfanya kwamba iwe hakuna jinsi, anaweza akafanya kwamba asijithamini yeye, akathamini kitu kingine ama mtu mwingine. Kwa hiyo Abu Dharr akamwambia maneno haya huyu bwana, ukiweza kuishi katika maisha ya kutokumkosea unampenda, ishi hivyo ambapo kwamba nafsi yako unaipenda zaidi. Sasa ikiwa nafsi unaipenda, vipi ukaiangamize nafsi yako kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo utakapomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana wewe umeikosea nafsi yako. Ndugu zanguni, Abu Dharr ni nani? Huyu ni sahaba mtukufu sana, ni sahaba mkubwa. Inasemekana ni wanne ama ni watano katika kusilimu baada ya Mtume Muhammad sema kwamba alipoanza kutangaza Uislamu. Sahaba huyu ana mdogo wake mmoja anaitwa ama alikuwa anaitwa Unais. Siku moja baada ya Abu Dharr kusikia taarifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Maka kuna mtu mmoja ama kuna bwana mmoja yupo anayelingania kwamba aabudiwe Allah mmoja, anawahimiza watu kwenye kufanya wema, kufanyana wema, kufanyana ihsani na kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Abu Dharr akamwambia ndugu yake Unais, hebu naomba chukua, fuata hili jangwa mpaka ufike Maka, ukanitafutie huyo mtu kama kweli yupo, hizi habari ninazozisikia. Unais akafuata maamrisho ya kaka yake, akaanza kuelekea safari ya kwenda Maka. Alipofika Maka akaweza kufanya uchunguzi wake na akathibitisha kwamba kweli mtu huyo yupo ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Bwana Unais baada ya kuzipata habari kamili ambazo yeye zimemkinaisha yeye kama yeye, akarudi kwa kaka yake kuja kumpa habari kwamba ni kweli huyo mtu yupo, nimemkuta na anafanya kadha, analingania watu katika kheri, anaamrisha watu kwenye mema, anahimizana watu kuwa ni ndugu. Akamwambia Abu Dharr, akamwambia ndugu yake Unais, bado hujanifidisha habari uzonipa umenipa, lakini bado hazikunikinaisha kuniingia kwenye moyo wangu. Na kuomba kitu kimoja, unisimamie majukumu yangu, mimi nafunga safari ya kwenda Maka nikamuone nikamshuhudie mwenyewe huyo bwana anayeyalingania hayo mnayoyasema. Abu Dharri akafunga safari kuelekea mpaka Maka. Alipofika Maka, Abu Dharri akafika kwenye Al-Kaaba kwa muda takriban wa siku 3, akawa anakunywa maji ya Zamzam na tende ndiyo chakula alichokuwa akila, akiwa ameazimia kwamba sitomuuliza yote habari hizi mpaka nimshuhudie kwa macho yangu. Baada ya siku 3 zimepita, akapita Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Kila akipita anamuona yule bwana, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, anamuona kuna bwana yupo amekaa, lakini hawana taarifa zozote. Kama ambavyo kwamba tunajua ikiwa kwenye sehemu tumezoeana, watu wote tunajuana, lazima kwamba akiingia mgeni kwetu ni lazima tutambue ama tujue kwamba kuna mgeni. Sayyidina Ali radhiallahu anhu akauliza, kuna mgeni hapa takriban siku kadhaa, vipi kuna taarifa yote kutokana kwa huyu mgeni? Kabidi akamfuata kwenda kumuuliza, akamwambia la, mimi sina habari zozote ila nimekuja kutembea. Akamwambia hapana, hebu nakuomba tutoke twende nyumbani kwanza. Akamchukua mpaka nyumbani kwake, akamwandalia chakula. Baada ya kumwandalia chakula, Abu Dharr akaanza kumsimulia kilichomleta Maka Sayyidina Ali. Baada ya hapo, Abu Dharr anatoka anapelekwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akayafuata na kuyathibitisha yale aliyokuwa akiyataka. Akawa ni miongoni mwa watu wa kwamba waliosilimu kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka. Baada ya hapo, Abu Dharr alipokuwa amesilimu akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, unaniamrisha nini katika mimi baada ya kusilimu kwangu? Hebu niambie unachoniamrisha ni kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ninachokuamrisha hivi sasa, wewe toka, rudi nyumbani kwenu, nenda kwenye mji wenu ukatulie mpaka nitakapokuletea habari na salamu na ujumbe, utanifuata na utakuja kuwa pamoja na mimi sehemu nitakayokuhitaji kwamba uje. Abu Dharr akamwitikia Mtume, anatoka, lakini nafsi yake inaona kwamba hapana, mimi nimebeba kitu cha haki, kwa nini niondoke kimya kimya mji wa Maka? Akaenda paka kwenye Al-Kaaba pale pale pamoja kufikia, akawakuta wakubwa wa Kikuraishi wapo wamekaa pale. Akashahadia na kutoa shahada ikiwa wanasikia. Wale Makuraishi wakaanza kumpiga sana bwana Abu Dharr. Baada ya hapo mara akatokea Sayyidina Ali tena akaja akauliza, jamani, mnampiga huyo, mnamfahamu ni nani? Sifa ya Abu Dharr katika hilo kabila lao huko kwao, katika ukitoka Maka ukiwa unakwenda Sham ni lazima upite kwa nini? Upite katika mji wao. Mnafahamu hili kabila lake huyu bwana mnempiga ni watu fulani. Watu hao hata mji wetu Iringa tunao, yani wale wababe wale. Sawa, hawakuanza leo, tusiwashangae kusema kuna ukoo una watu ambao ni wakorofi, ni wababe, tusishangae hivyo. Abu Dharr ni katika watu hao qati'a tariqi, waliokuwa ni watu kwamba wakabaji, lakini bado nafsi yake ikawa inatafuta haki iko wapi. Baada ya Abu Dharr kusema kupigwa, Saidina Ali akaja akatoa taarifa kwa wale mabwana, wanaijua ile, wanaujua ule ukoo, ile male kabila, wanalijua vizuri kwamba hamtoweza kwenda sehemu kwenye biashara zenu nyinyi, ni lazima mkatize wapi? Katika mji wao. Mnatafuta balaa lije lishuke hapa Maka. Hawa watu hawawezekani. Makubwa Quraysh wanaijua kweli ile hali, wakakaa pembeni. Abu Dharr anakwenda kwa Mtume anauliza, si nilikwambia uende sasa, nimeshindwa mimi kuvumilia. Ni kisa kirefu, lakini Abu Dharr alirudi kwao. Katika baadhi ya mapokezi tunaambiwa aliweza kusilimisha takriban familia 80 Abu Dharr. Sasa Abu Dharr huyu ndiyo ambaye alimwandikia mtu ujumbe akamwambia kwamba in qadarta an la tusia ahadan faf'al, ukiweza kuto kumkosea, an la tusia man tuhibu faf'al, ukiweza kumkosea, ukiweza kuishi na usimkosee yeyote katika wale unaowapenda, ishi hivyo. Abu Dharr huyu ndiyo ambaye kwamba aliandika ujumbe huu. Abu Dharr huyu anasema ye mwenyewe kwamba siku moja amesimama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba ya Aba Dharr, anta rajulun salih, wewe ni mtu mwema, lakini ninachokofia kwamba utakuja kupatwa na mabalaa makubwa baada ya kuondoka kwangu. Jibu la Abu Dharr hakutetereka, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, afillah, je, mitihani hiyo na balaa hilo linatoka kwa Allah au linatoka kwa binadamu, kwa watu wa kawaida? Abu Dharr akasema fillah, balaa litakalokupata hilo ni mtihani unaotoka kwa Allah. Nini Abu Dharr alijibu? Qultu ma qultu wa astaghfiru ma qultu fastaghfiruhu lima samitumuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah al-fa'il al-mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatul abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allahul wahidul ahad, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadar rasulullah as-sayyid sanad. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu zanguni, nakuhusieni kumcha Allah kwa mara ya pili tena kama ninavyohusia nafsi yangu, na kumcha Allah ni kushikamana na maamrisho na kuacha makatazo. Baada ya Abu Dharr alivyoambiwa maneno hayo, jibu alilomjibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema maneno haya kwamba marhaban bi amrillah, nipo tayari kupokea mitihani kutoka kwa Allah. Bimaana aliikaribisha ile mitihani ama mabalaa, aliyapokea na kuyakaribisha kwa sababu anatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Ibn Qayyim na Fudail bin Iyadh anasema, kwa kadiri, ndugu yangu Muislamu, kwa kadiri unavyoweza kuyaona madhambi unayofanya kwamba ni madogo sana, lakini tambua kwamba kumbe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa mno. Na kadiri utakavyoona kwamba kuna madhambi unaweza kuona kwamba ni makubwa sana, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yakawa ni madogo. Ni kwa nini tumekichukua kisa cha Abu Dharr tukaweza kukizungumza leo katika maudhui yetu hii? Kisa cha Abu Dharr, ndugu zanguni, ujumbe uko hapa tulipoambiwa kwamba mtu yeyote, ama wewe ama mimi, ukiweza kuishi bila kumkosea yeyote unayempenda, ishi katika maisha hayo. Tupo ndani ya miezi mitukufu, miezi Allah aliyosema kwamba fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo minne ambayo ni mitakatifu. Tunapata mazingatio gani? Kwamba tuishi bila ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, na kama binadamu watateleza, ataishi tofauti, ubinadamu utamtokea, awe ni mwepesi haraka sana wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi iliyopo katika Tabarani na ameisahihisha Albani. Niseme hivyo, ameisahihisha Albani kwa sababu sasa hivi kama hadithi kuambia kama kusema kutaja kwamba Albani kasahihisha, basi utaanza kuwapa tu mtihani bure. Amesahihisha Albani hadithi hii jamani, na ni sahihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyosimuliwa na Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema Mtume kwamba ma min abidin mu'min, hakuna mja yeyote aliye mu'min illa walahu dhanbun ya'taduhu alfainata ba'da alfainati, hakuna mja yeyote aliye mu'min isipokuwa mja huyo anakuwa ana dhambi yake aliyoiegemea, ana dhambi yake anayoishi nayo. Dhambi hiyo huwa anatubia kipindi baada ya kipindi, yani anaitenda dhambi hiyo halafu anakuja anarudia tena, anatenda dhambi hiyo halafu anarudi tena. Mtume kasema ma min abdi mu'min, sio mimi wala sio wewe, kuna dhambi tulizokuwa nazo, dhambi hizo tunaishi nazo, na unakuwa wewe ama mimi ni mgumu kuiacha dhambi hiyo. Mtume akasema tena, au dhambun huwa muqimun alaihi, au mu'min anakuwa ana dhambi ambayo kwamba dhambi hiyo anadumu nayo yani hata muda wa kutubia pia inawezekana akawa hana, lakini kwake yeye dhambi ile imemtawala kwamba kwake ni kitu cha kawaida. La yufariku hata yufarika dunia, Dhambi hiyo hatoachana nayo mja mpaka anapoondoka ulimwenguni hapa. Unajijua mwenyewe kuna dhambi gani unayoipenda ndugu yangu Muislamu. Unatambua wewe kuna dhambi gani ambayo huwezi kuiacha. Kuna ambao tupo hapa hatuwezi kuacha zinaa hata kama ilikuwa tunafanya na kutubia. Kuna ambao tupo hapa kazi yetu wengine ni kusengenya, tumechagua dhambi hiyo hatuwezi kuiacha. Kuna ambao tupo kazi zetu hapa ni kufitinisha, dhambi hiyo mtu anaishi nayo hawezi kuiacha. Kuna ambao tupo hapa mtu kazi yake ni kuvuruga Waislamu kwa Waislamu, hiyo dhambi mtu huyo yupo anayo. Wewe jiulize na ujitazame, kuna dhambi unaishi nayo ni dhambi gani ambayo dhambi hiyo huwezi kuiacha ndugu yangu mpaka unaondoka duniani hapa. Sasa kama itakuwa ni mfano kwamba tunatubia kwa Allah kisha tunaendelea na ile dhambi tena, tunatubia kwa Allah tunaendelea na ile dhambi tena, kuna matokeo yake makubwa sana, ambao matokeo hayo ni mabaya mno mbele ya Allah na kwetu sisi. Siku uliokuwa umejipangia utaratibu wako ni mfano wa mtu ambaye kwamba ameweka bwawa lake la maji safi na bwawa la maji taka. Mwenyewe akaamua utaratibu wake, akaamua kwenye maisha yake, mimi naingia kwenye tope naogelea mwenyewe na kambare, kisha nikitoka nitaingia kwenye maji safi nakwenda kunawa kuondoa tope. Kwa hiyo akajiwekea utaratibu huo, naingia kwenye matope, naingia kwenye maji, naingia kwenye tope, naingia. Ndio utaratibu wa maisha aliyouweka. Ma min abdi mu'min, ma min abdi mu'min wala dhanbun ya'taduhu alfainata ba'da alfaina. Hakuna mja aliye mu'min isipokuwa na dhambi, kwamba dhambi hiyo kila baada ya muda anaitekeleza, anaitenda dhambi hiyo. Unajua unafanya dhambi gani? Sasa matokeo mabaya ni yapi? Matokeo mabaya ni haya: umeishatoka tayari kwenye bwawa lako la matope, ndio unafunga safari kwenda kwenye maji yako masafi ili ukaoge. Malakul maut anaichukua roho yako katika bwawa la maji tope hapa, katika tope ulipokuwa umejiogelea hapa. Watu wanakuja kukuokota, kukuchukua, kukusaidia, tayari una matope. Sasa tusiwe na guarantee ndugu zanguni kwamba mimi nitatubia nikifika muda fulani, nitaacha dhambi hii nikifika umri fulani. Muda ni huu wa sasa uliokuwa nao, wakati ndio huu uliokuwa nao, si wakati mwingine wowote ule. Leo ndugu zetu wakitajwa, maswahaba wakitajwa, tunatamka kwa kusema kwamba radhiallahu anhum. Si kwamba walitajwa hovyo hovyo tu. Hata kama mtu alikuwa na sifa mbaya kweli, hata kama mtu alikuwa na tabia mbaya kweli, hata kama mtu alikuwa na ukafiri uliopitiliza kweli, lakini alikuwa akirudi kwa Allah, anarudi kwa Allah vile ipasavyo. Hawakuwa akirudi kwa Allah kimtego mtego, kwamba kuna dhambi tunaziweka sisi ni viporo, kuna makosa tunayafanya ni viporo. Ndugu zanguni, matokeo yako utatoka kuifanya dhambi, unasema nitatubia, umetoka kwenye kutenda dhambi, Allah anaichukua roho yako. Nini utakwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nini utakwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wapi utapatia nafasi na fursa pa kutokea kwenda kujinasua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ma min abdin mu'min illa walahu dhanbun ya'taduhu alfainata ba'da alfaina. Tuna madhambi tunayoishi nayo. Tusiwe na mazoea ya kuona madhambi ni kitu cha kawaida. Leo kuna dhambi tutakifanya ni kama vile nzi ametua kwenye pua anapangusa, anaona kitu kidogo sana hivi. Maswahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wanasema kwamba sisi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tulikuwa tunaona kwamba mtu akifanya dhambi ndogo ni sawa na mtu amekaa kwenye jabali, jabali ambalo kwamba muda wowote linaweza likamporomokea jabali lile na kumfunika kisha akafa. Dhambi ndogo. Lakini sasa hivi ama zama zilizopo sasa hivi dhambi zetu sisi ni kubwa, lakini tunachukua mfano wa nzi ametoa kwenye pua na kupangusa. Dhambi yako uliyoichagua ya kula dhulma, halafu ukawa unakuwa kwenye picha mbele ya watu kwamba wewe ni mwema. Dhambi yako ya kudhulumu watu, halafu ukajitakasa kwamba wewe ni mwema. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa muda, lakini hatoi muda ukifika muda wako. Muda anaotoa ni huu uliokuwa nao sasa hivi. Fursa ipo na nafasi ipo.
Minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusisubutu, tusijaribu kuzidhulumu nafsi zetu. Ndugu zanguni, haya ndiyo makusudio ya binadamu kwamba kuumbwa. Hadithi hii inatuamrisha na kutukumbusha, kutuambia kwamba mwanadamu siku zote ameumbwa alikuwa ni mwenye kusahau katika mambo ambayo ni ya wajibu kwake yeye anatakiwa kuyafanya, kama ambavyo baba yake ama baba yetu Adam aliweza kuingia matatizoni kwamba akateleza na yeye akaweza kukosea. Lakini pamoja na kukosea, Muislamu muumini anakuwa anapokosea ni yupi? Ni yule ambaye kwamba idha dhukira dhakara, pindi anapokumbushwa basi hukumbuka, huacha yale maasi na machafu anayoyafanya. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azithibitishe imani zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku umri wenye kheri na baraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamee madhambi zetu sisi na wazazi wetu. Allahumma ighfir dhunubana wa dhunuba walidina wa walidi walidina warhamhum kama rabbauna sighara. Allahumma ighfir dhunubana wa walidina wa walidi walidina warhamhum kama rabbauna sighara. Allahumma ighfir dhunubana fawqa al-ardi wa tahta al-ardi wa yawma al-ardi alayka. Allahumma astur uyubana fawqa al-ardi wa tahta al-ardi wa yawma al-ardi alayka. Allahumma sallimna min kulli bala'in fawqa al-ardi wa tahta al-ardi wa yawma al-ardi alayka. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal muslimina wal muslimati al-ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aktub as-salamata wasiyatan alayna wa ala abidika al-hujjaj wal musafirin fi barika wa bahrika wa jawika min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma awsilhum ila Makkah al-Mukarrama salimina ghalimina munfarina mustabshirina masual wal afia. Allahumma ij'al hajjahum hajjan mabrura wa sa'yahum sa'yan mashkura wa dhanbahum wa dhunubana dhanban maghfura wa amalahum wa amalana amalan salihan maqbula wa tijaratan lan tabur ya alima ma fi sudur akhrijna wa iyyahum min adh-dhulumati ila an-nur. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila salati yarhamukumullah.